Wakongwe pamoja na wajane zaidi ya 50 wanaoishi katika makaazi duni ya Kapedo huko Turkana Mashariki,wamenufaika na msaada wa mabati ya kujenga vyumba vipya kama njia moja ya kuboresha maisha ya wakazi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Ni baadhi ya vyumba vya wakazi wa hapa Kapedo, Turkana Mashariki. Vyumba hivi vinavuja baada ya wakazi hapa kushindwa kuviezeka paa mpya kufuatia utovu wa usalama, na watakaodhubutu kuelekea msituni kutafuta nyasi ya kuezeka vyumba hivi kuna hatari ya kulengwa risasi.
Hapa hivi maji huwa hatuendi kuchota kutoka mtoni, kuoga pia hatuendi. Kuna kuni na zaleta ya kupika nayo, hiyo imefungwa. Pia kuna makoma ambaye inatengeneza vifagio, vikapu na mikeka. Haya yote kutoka ni shida.
Kutokana na hali hii ya makazi duni, kina mama wakongwe wamekuwa wakihangaika na kutaabika mvua inaponyesha. Msaada wa vikingi, mabati na vifaa vingine vya kujenga nyumba vimeletwa hapa na kukabidhiwa wakongwe zaidi ya 50 katika mpango wa kuboresha makazi yao.
Simechukuru sisi zamani nilikuwa najenga na mkoma hapa Kapedo. Sasa manyumba ngine imeanguka, bati imeletiwa kidogo na chakula kidogo umeletewa leo.
Kulingana na mbunge wa hapa Ali Mohamed Lokiru, wakazi wa Kapedo wameteseka kwa muda mrefu kwa kuishi maisha ya uchochole.
The most vulnerable town in the entire county and in the entire country, because these people are landlocked. They cannot move out of this town. They don't have animals, they don't have farms, they just stay. And that's why we saw it better to see how we can better the lives of these people. This program will continue. I'll still appeal to other well-wishers.
Mzee huyu anayeishi na ulemavu hakuficha furaha yake baada ya kupokea mabati na vifaa vya ujenzi.
Nashukuru sana leo, nafurahi sana, hata mvua ilikuwa ikininyeshea, lakini kumbe Mungu yupo njiani, ametupa mabati, mbao na misumari.
Ni mpango wa kuboresha sura mpya ya eneo la Kapedo, Turkana Mashariki. Akina mama pamoja na wajane wameweza kunufaika na mabati ya kujenga nyumba. Kutokana na utovu wa usalama eneo hili, jambo lililowaogofya waendesha magari kuja huku kuleta chakula, wakazi wa hapa Kapedo wanasema hivi.
Sisi meumia hapa na njaa. Hakuna gari naletea sisi chakula. Wakubwa yetu ile nasema Kapedo yuko wapi? Wapi huyo watu wa kaunti hiyo? Kina mama ngine amekufa na njaa hapa, hakuna hata kuni, hakuna hata maji. Kienda maji na nauliwa huko.
Jumla ya tani 7 za unga wa ugali, mafuta ya kupika na maharagwe imegawiwa wakazi wa hapa Kapedo, na serikali imetakiwa kuweka mikakati ya kurejesha hali ya usalama hapa Kapedo ili watu wajishughulishe na maisha ya kila siku bila uoga.
But they cannot now move even an inch out of town because of insecurity. That's why today I decided to start a program of building houses.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka maeneo ya Kapedo iliyoko mpakani mwa kaunti ya Turkana na Baringo, mimi ni Cheboit Emmanuel.